Ona saizi mimi background yangu sijaijua witchcraft, sijui kuhusu witchcraft.
Same. Same hapa.
Alafu msee mwenye alikuwa brainwashed na culture ametoka huko, ameona ai,
Anakuja kusema oh. So that's why hataki kuona na hao wanyama wanashangaa umewafanyia nini?
wewe ni mchawi, uko na bon nini, umezifanyia nini nini? Yani si unajua tu Kenyans, mi napendaga Wakenya juu Wakenya wakosagi comment.
Wako sangi. Lazima wakuwe na negative comment.
So mi nasemaga mi as long as mimi sasa nimeishi kwa street sasa, si ati mi ni don't care, ile tu design, you just don't want to feel bad.
Utaki negative energy.
Unapata tu mzee akwambia hey, mchawi anakugotea, lakini sasa utafanya nini?
No.
Unasema aje? Sasa unapata mimi wewe ni mchawi, unataka sasa mimi na mimi sasa mimi ndampea tu jokes, mimi ni mchawi nikulindie boma.
Kuna mimi ni mchawi. Lakini haina haja like ndani yako kuwe na kitu kama inakuhaunt.
Yes, like, yes, mi feel vibaya most of the comment mi si obvious anajua mi si mchawi, lakini sasa
So mwambie tu mtu ukweli, mwambie tu ukweli. Baadhi pale kwa comments huwa unafanyanga aje?
I just read the comments, they keep me going because utapata saa hizo niko na stress zangu, si ameandika negativity hapo, sasa tu you'll end up laughing. So utafanya nini? You don't, hakuna kenye utafanya juu negativity ni most.
Lazima ikuwe hapo.
Kwanza siku hizi negativity ni most, wase usema tu vitu zingine, na mimi najua mimi wase wanaandikaga negativity. Just imagine huwa tu umepita hapo unapata baka watoto wanakamu hapa kuniona,
Wanafurahi kukuona, nimeona
unapata labda niko na fan mdogo kwa obvious saizi wasee unapata hata unapata msee, unapata baka watoto wako na simu wanajua Nairobi Birdman, lakini sasa umekuja kuona video zako, obvious watu wengi lazima uende comment.
mahali. Niona kuna mtu anatamani kukuona.
Umeenda pale comment unapata wasee wameandika vitu nini nini, na unajua si ati ni yeye peke yake ati anaona, so unapata najaribu ku hide hizo sensitivity comments, lakini unajua Kenya tunatumia share, so hizi hide zikuwe tu na si ati mimi peke yangu ndo naona ama ati nini, unaweza pata hata kuna mtu mwingine anaona tu nini nini, but
Haziwezi, lazima zikufikie uzione. So Birdman, umesema we ni msanii unaweza pika au hujatuambia we ni msanii, mimi ndo najua hiyo. Umesema we ni msanii unaweza imba. Hebu tuguzie wimbo yako moja yenye umerelease.
Mi si, yangu yenye ni release sana ni Gen Z, ile wimbo ya Gen Z sana sana yenye tulitoa siku ya maandamano, yani volume kidogo ingine maliza ki Gen Z. In fact hiyo wimbo ni vitu happen kwa street.
Ndio ilikuinspire uziandike.
Juu unasikia volume kidogo ingine maliza ki Gen Z, boys wa ghetto FMO daily rat race na masanse hawataki tumange, chunga moro kiwachoma siku nyake, uradi tao hakuna kuna makanjo, ukiwahoka lazima tu uwakanje, beba beba sonko ni kugwan, wale mabinti tunasema wamekunia kwa mawe, yani wamechafua base.
Wamechafua rada.
Wale mabinti wamekunia kwa mawe, alikuwa anabonga na tenje kapitwa nayo pale Tomboya pamoja na Kibenje, wale madenge wakaanza rusha mawe. Unajua wase wa nduthi wakiona msee, wase wa nduthi rada naye nayo, akatoka kijiko, ema bora sishikwe, kejani kuna mshiko, anangoja sherehe, ana risk life kufurahisha nyako.
Oh, nayo nayo.
Yani una risk maisha yako kufurahisha msichana.
Obvious.
Ana risk life kufurahisha nyako, apige sheshe akishika mata. Yani ni vitu nye na happen.
Matako.
Ama unasikia
Exactly, nasikia lyrics, ni kila kitu ina happen.
Gen Z, Gen Z nilireform, sitaki pigwa mawe, walai mimi ni Gen Z, Gen Z risasi, sitaki pigwa kama, alafu inaenda hivi.
Gen Z.
Girl dem anaitiwa kwa form tu na mafadhe wa baba vitambi, ati hii kitu haina galasin na morio wake anaidi shingi kavu.
Yeah.
Wengine mtani wanajifanya ndo the best, kurekebisha wa watu na wao hawalei, wametoroko na mawaifu walevi, hawajui bei ya Pampers ma deadbeats. Yo, ndugu yako ni wako, usikubali kurekebishiwa, no no. Vunja kambi za watiaji, ati matembe na wote ni madwanzi, lenga mbogi kuja ukiwa one man. Chris wangu ni kome kaisabai, FMO kila mahali na ibeba, ma young blood watakugeuzia ukiwapiga.
Bro, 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 uko talented walai, uko talented. Seti nini? Ni venye tu watu hawaja kunotice. Wewe endelea tu kupush maneno yako.
Yani
Push. Record. Hata kama uko wapi, we record. Unasikia?
mimi najitumaga pande zote, si nimekwambia hata mimi unaona mimi kwanza talent, mimi Ndo nianze kugrow.
Pande zote.
Mi talent nilikuwa najua, mi nilikuwa najua tu mi ni actor.
Wewe ni actor.
Juu mimi nikiwa shule nilikuwa tu acting club, drama club na environmental youth empowerment.
Kwa drama.
Yani mimi nilikuwa tu najiunga tu na kila kitu because mimi ni msee napenda kulearn.
Uku explore, una try vitu new new.
Unapenda kulearn, so nikakuja tuka act ni kipindi, ilikuwa kipindi inaitwa Siri Kubwa. Tuliaktiaga Nakuru, but sijui venye kuliendaga, but ilikuwa fine.
Ijai postiwa tuione.
Nilikuwa tu na clip. Juu unajua mi kwa street simu ni huwezi kaa na simu street.
Huwezi kaa nayo.
Kala unachukua wembe ki na kupora. Street ni kubad.
Ah, hadi wewe mwenyewe saizi like hakuna street kid mwenye ako na simu.
Hawezi. Hata mimi unaona saizi niko na hii yangu, nikiwa street siwezi kaa nayo saizi, lazima niende niekeshe kwa sababu wase ukata mfuko na wembe. Kama umelala, unajua umelala uko manini zako umeshazima.
Yaani kuna mwenye bado anakuja, kuna mwenye kuna kile yake timamu anakuja ana bado anaibia street kid mwenye amelala chini.
Hata maganji, Hata do unapata, hata mimi nikiweza duru leo 200 300, mimi siwezi kaa na do zote.
Kwani ni mbaya aje?
Unapata wase wanaendaga wanaekesha do. Juu huwezi kaa nayo, msi hata kama tu ya kupore juu hivyo tu.
Sikuwa najua ni mbaya hivyo.
Ai,
Yaani hadi hey.
So happen, so unapata lazima tu ukweli. Unaona, acha mimi nikwambie saizi ukweli.
Niambia.
Mimi najua siku nilitrend wase wengi walinitafuta, lakini pa kunipata ndo mimi hiyo kitu naishi kujua juu kwa sababu mimi nilikuwa na unajua nilikuwa tu hapo base Kencom. Au unakuja, hey Birdman, kuna msee mwingine amekuja hapa ametoka Mombasa, anataka kupeleke Mombasa, lakini atakutoa wapi? Street umekaa pale, umetolewa keuti, umeenda huko. So unapata msee hata akikutrace hakuna penye atakupata.
Akuwai.
Hata ukianza kumtrace haumuoni, saa hizo huna simu, hauna nini. Kama kuna msee fulani siku yenye nilitokaga Citizen, wase wengi waliniambia, walikuwa wamenipigia phone, wamenipigia simu hivi. Kuna msee akaniambia, Birdman, enda utafute driving school yoyote ndakulipia. Wengine wanasema ni, yani nilikuwa nimepata wase wengi wa kunisponsor, lakini sasa ndio hapo ndo nakwambia wase ukatoa mfuko. Ile simu nilikuwa nayo sasa, mimi nilitoka Citizen bado nimerudi street. Sasa ni ile design mimi niko mavitu zangu juu obvious ukiwa street hauwezi kuwa sober, mimi hakuna haja nikudanganye.
Huwezi kuwa so ikaliki.
Ikifika tu usiku, so niliendaga tu base, nilikuwa nalalaga huko side za Grogo. Leo usiku sasa nimelala niko kwa gunia yangu, kuna wasee ukuwa tu hapo wanajifanyaga sasa ni umesema ujidunga. So unapata msee amekamu hapo umeshazima nini zako, nilikuwa na simu kakata hiyo.
Kaenda na
Sasa unapata ile connect zile vitu hata sasa kila kitu ika lost hivyo, kwa sababu utatoa wapi? Ule msee alikwambia ndio utafute driving school atakulipia, utatoa wapi?
Namba yake utatoa wapi?
Unajua sasa msee ataona huyu si nilikuwa nataka kumlipia driving school, ajai nipigia simu aniambia amepata, najui ni situation gani iliendelea. Napata huyo alikuwa amesema natafuta Birdman, Birdman ako tao, utampata wapi? Si bidi huwezi nipata kwa sababu siwezi kata mimi pale pamoja.
Lazima utembee ukitafuta.
So mi nasemaga yes, labda ni chance ilikuwa, lakini mtu hawezi elewa, si mimi ndo nilipoteza chance. Chance ilipotea kwa sababu ile communication ile unapata hata msee anaweza taka kunisaidia atanitoa wapi?
Maanisha huyu mtu alikukosea, huyu mtu alikuharibia opportunities most.
Alafu napata ilikuwaga na sim card, nilikuwaga na ID. So napata ID pia akaenda nayo nini nini, na usahau, unajua unaamka hivi kwanza unastuka, unaona umekatwa mfuko, so unashindwa
Yaani mtu anakujia the idea anaenda kufanyia hivi.
unashindwa ai ya. Sasa the moment unaenda hivi nikasema acha nikarenew ID mbio mbio, kwenda kurenew 1100 sina.
Hata wajue ni street kid.
Sasa ndio nakwambia nilienda kwa ID sasa nika renew haraka haraka. Sasa ni siku sasa nimeanza nimekuja huku nimeng'ang'ana kuduru kuduru. Ndio sasa upate uende urenew ID utafute line. Ndio si unaona kuna siku ulionaga nimetrend kabisa, watu wanasema nimepewa kazi na Safaricom.
Niliona.
Si hiyo siku ndo nilikuwa naenda ku renew my line. Watu sasa Unapata msee, alo, hey, Badman umeomoka, uko kazi safari.
Umeomoka mpata kazi koro.
Hiyo kitu mi inaonaga tu Safaricom wangekuwa tu watu wajanja, wangesemaga huyu si msee wa street ametuma juu. Mimi nilituma Safaricom ikatrend almost one week. Ungeingia X Twitter, Safaricom ndio ilikuwa ina trend, lakini kitu waliona kwa sababu kitu nilikuja sasa tena nikaona ai, sasa nilikuja ba karibu nilisikia tu vibaya, kitu iliniumaga.
Hawakuona.
Safaricom tu wana reply message, wana tweet, wanasema ah, wewe unajua mwenye aliyekaa hiyo tweet ikatrend sana anaitwa Rogers Kipembe, unamjua Mpuru?
Asu simjui.
Mpuru, yani ukiingia tu Twitter anaitwa Rogers Mpuru ki something, yeye aliposti. So unapata Safaricom waka reply hiyo message, wanasema wewe Rogers, wacha jokes. Nairobi Badman alikuwa amekuja ku renew line, but hapo lakini unaona wase wengine, kama ingekuwa mse mwingine apart from mimi street boy ameonekana tu ametuma Safaricom ya trend, unajua angepata gig.
Inakwanga hivyo.
But sasa mimi nimeng'ang'ana hivi sasa, mimi nikajuaga wallahi hapa mpaka wasi wananiambia Badman, usikuwe na wasiwasi, Safaricom lazima watakutafuta wakupea hata kama ni gig ama wakuempower.
Inakwanga hivyo. Kila kitu kitakuwa.
Sasa mimi nimekaa tu hivi najua tu wenyewe Mungu tu amefungua tu mlango, Safaricom wanaweza nipea kitu. Sasa alafu tena kukakaa hivi sasa anakuja ananiambia umeona hiyo tweet ya Safaricom gani? Ati wanasema ati hiyo ilikuwa jokes, ati tumeenda ku renew line. Nasema wa na hapo ndio nilikuwa najua hapo wenyewe hata wangenipea tu hapo gig tu yoyote ama nini.
Ufanye.
Walai saizi hata maisha ningekuwa fit. Unajua saizi wacha nisikudanganye. Saizi wasee wengi wanajuaga mimi nakuwa kazi Safaricom.
Uko on.
Kwa sababu hata siku ya maandamano last, kuna siku tulikuwa maandamano last hapa nye tulikuwaga nye Omtata alikuwaga hapa
Hapo ilikuwa hapo Cardinal.
hapa Aga Khan Walk hapa. Si kuna siku nye tulikuwa na manyororo hivi. Kuna hii maandamano tulikuwa tumeitana, tumesema lazima tutokea mwisho mwisho hapa, sijui tulikuwa tuna
Kila mtu akatokea.
nikatokea sasa unapatana na msee ananiambia we Badman, kwanza ulipewa kazi na Safaricom nini nini, si nichotee kitu sasa, una umeomoka sasa unashindwa, unaambia mimi sijapata kazi yote Safaricom, sina anything, mimi bado tu nategemea street ndo nikule, lakini bado deep down mimi hata msee ananipigiaga hivi wase wengi, ai Badman uliomoka peke yako.
Mchotee kitu.
Hata mimi sometimes nikiendaga hivi nirudi street, wase wa street wanasema Badman uliomoka ukatuacha. Yani sasa hata naambia sijaomoka,
Sasa hiyo una explainia aje? Aje. Bado mimi ni ule ule.
mi bado tu ni ule tu Badman, mi hakuna sijaomoka.
So tebu ongea na maybe video inaweza ende kafikia watu wenye walikupromise, kuambia kitu ilifanyika nini.
Mi naweza ambia wasee, hata kama wanasemaga wasee wengi wanasema chance na kamigi once in a lifetime. Yes, hapo ndo nilikuja kubelieve yenyewe chance inaweza kama once in a lifetime, lakini ina depend hiyo chance nani alikuwa amepata, kwa sababu sasa unaona
Security tight. Jezi ni manga.
haziwezi
Uko na katu TikTok. Badman.
oza ai ada mi napata kwanza, hata si kuna msee sasa, wasee wengine hutumia watu vibaya.
And maboys wa you.
Unapata msee amekuja amekuambia hey, Badman, niko na show mahali nataka ukama, fanya aje, tebu record video useme ati una attend hiyo show, si ndio? Sasa uta record vitu watu wajue hey, Badman anakamu.
Watu wajue kuna hiyo show mahali.
So inafika hey, sasa kuna msee tu alinipigia akani mimi ni wase wengi wameniambia tu hivyo. Msee anasema Badman, hebu ndio nipromotie kangoma hapo, ati nakutumia the moment usha promote mtu anaingia nyasi. The moment sasa kuna jamaa amesema hey, advertise hii gig. So nimesema sasa kama leo ndio hiyo show ilikuwa siku ya Valentine. Ilikuwa Valentine. Sasa jamaa amesema we ambia watu wewe utakuja huko show, wewe ni guest of honor.
Watu wakuje.
So mimi nimeng'ang'ana kusema, nimesema hata hiyo video inakuwa tu kwa page yangu ya TikTok. Kuja twendeni hapo. So kama sasa ilikuwa isa ikakuwa date 13 ikafika. Hey, hello.
Kwani ile mambo ni gani? Tulia na kupanga. Date 14 ikafika. Halo, ilikuwa I think ni 14 jioni. Halo, kwani rada ni gani? Wewe tulia na kupanga.
Hadi wa leo.
Nyasi napata, yani hizo ndo vitu happen.
Sasa kuanzia leo before ufanye any kitu kama hiyo, make sure mko in agreement na mtu.
Yeah, sasa ndo ni nikija
Bado kila mtu hao watu wote hufanya hizo ma advert wanalipwanga before kazi.
nakwambia, unapata msee unaanza ai, sasa bayo unapika, unaona sasa unafanya nini?
Alafu bado wana take advantage, wanajua uta negotiate price.
Wasee negotiate wewe sasa ni wewe uko kwa street.
Wakikuofa pesa kidogo utakubali.
Wewe uko kwa street bado hujui ni nini inaendelea, wewe ni mgeni kwa industry.
Sasa acha nikwambie siri. Any company ku approach wafanyie advertisement, usiogope kutaja bei, usiogope, wacha wao ndo waseme hii ni mingi, tupunguze kiasi. Juu au ma celeb tunaonanga, unajua mtu analipwa hadi 700,000 and above kuendelea kufanya tu advert kadogo tu. Sasa usikubali kutumike, taja bei, unanielewa? Tukimalizia, anything unaweza taka kuambia Wakenya?
Mimi ningeambia tu wasee, mimi niko tu bado tu I'm that ordinary street boy mwenye nang'ang'ana kuchange life yangu. Najua saizi life yangu ingekuwa imechange for the better, lakini kuna situation ilifika ile design bado mi nikitrend si nilikuwa street, bado si niko street.
Obvious, bado uko street.
Unapata hata nilikuwa na hiyo simu nilikuwa na lana ile design zimetoka, si ndio? Sina ile connection. Hata kama unapata msee alikuwa anakam kunitafuta, kama msee aliniambia kitu kama yenye nimekuambia, msee aliniambia niende nitafute driving atanilipia. So si unaona connection ilipoteaga ile design simu sina.
Ilienda kapotea.
So mi naambia tu
Nani wenye ulipatana wao online?
si ni ile design siku yenye nilitoka Citizen.
Citizen.
Wase wengi walinitrace.
Ulipeananga namba.
Nilipeana namba, lakini sasa unapata mzee ati ai tuna Birdman unampigia ni mteja nini. Sasa unaona una simu kwa street watu hawezi kala, yani huna kitu yote.
Na by then ukunga na TikTok ama Instagram penye mtu anaweza kutext.
Sikuaga nayo,
Ai, ai, hii ndo makosa kubwa ulifanya.
sikuwa na simu.
Ungekuwa na oh, wa
Yani si nilikuwa tu, yani nilikuwa tu niko ile design tu napata tu niko.
yenyewe.
Sasa unajua mi niko street nikikuduru we, hey Birdman shika mimi obvious ningeteka advantage kwambia ati oh nataka tupige picha na wewe. Mi singejua kama ati hivi, si mi bora unipe pesa yangu mi niende nikule Kiroma. Mi si niko fiti. Juu at the end of the day wewe uko kwa street hakuna kenye unafanya.
Mambo na simu kuwa.
So unapata sasa unapata wase wengi walikuwa na ukirecord wanaweka kwa ni account zao juu hata wewe unaona tu ni oh, una simu lakini unajisukuma.
Una simu ni sawa.
So wase mi nataka kuambia tu kama kuna msee mwenye alikuwa anataka kuniempower, mimi si
Bado uko.
ati wase, unajua mtu anasema ati labda wewe alijiona nini nini akanini, ni ile tu design communication, ni ile design unajua kwa street huwezi kuwa tu pali pamoja.
Lazima utembee ukitafuta.
So mavitu most zilipotea. So na mimi naambia wasee wa street, we are not invisible. Mtupe tu chance, ni unaweza pia chance mtu mwingine.
Pia nyinyi mtu mwingine.
Kama mimi nimetrend leo na niko street, hebu nitoe street. Wacha ule mwenye ako yuko kwa street, unampea chance kubwa kuliko mwenye anahitaji the most.
Kwa nini?
So wanafaa na tuempower hata sisi, si ati tuko ati because tuko ama ati msee atatuona tukivuta mlela atudharau. Ni situation iko kwa ground.
Inspiration ndio inawafanya hivyo.
So mi support tu, mi nilikuwa nataka tu support tu, msee tu akiweza nifungulia business biashara tu mi ndafanya.
Utadu.
Mi niko na idea mingi za biashara. Mi bora tu nipate tu capital, ama msee aseme nimekuletea tu hizi mzigo, we uza nguo ama uza viatu ama uza hizi spare za simu. Mimi nilikuwa napenda kuunda masimu sana. Bado si nimekuambia mimi bado mi ni msee najua. Yaani
Umesema wewe mambo na electrician huko sawa.
mimi hata yani mimi niko mimi nasemaga niko talented. Mimi naweza unaona nataka kutumia pia picha zangu nikifanya majob job hivi uone vitu zote yenye mimi nimefanya. Na si ati na mimi naweza taka kujituma, si ati kila siku kuomba msee.
Si ndio hiyo wewe mambo inafunguka, ni pole pole tu, pole pole tu.
Na si ati hata mimi ndafurahi ati kila siku kusimama hapa Quickmart kuambia msee ati nipe 10.
Unataka wewe upeane pia wewe.
Si hata mimi nataka hata mimi nikirudi street nikuja hata mimi niambie si tumekaa base moja, hebu kujeni hapa hata sisi ni watu wa street.
Upeane.
Twende tufanye kitu nye hata nyinyi mtakuwa empowered. Juu si kila siku ati mimi nataka kwenye show pale kwa corridor ati nalala.
Si kila siku ufurahii, ufurahii.
So mi empowerment tu. Mi empowerment ndo kitu mi nataka tu, business. Business ndo inikimu.
Itakuweka mbele.
Hakuna haja ati nikae ati hii month na next month ati nikae nimepata keja alafu next month but one tena watu wananiona ati kwa street.
Itakuwa mbaya.
Watu watashangaa, ai wewe ndio tulisikia ati nini nini, kwa hakuna mtu ameomoka juu zote tu zilikuwa tu ni hivyo tu ili happen, kwa sababu unaona kama hata Safaricom wangekuwa watu wazuri
Wangekusimamia hata kukaa ni one year hivi. Wakusimamia hiyo nyumba.
wangesema yenyewe, hey, Nairobi Birdman ulituma tuka trend. Hata majenzi walikuwa wanatuchukia usiku kwa sababu walikuwa wanasema ati
Hiyo mambo na ilikuwa hii wifi fulani ilikuja.
unajua tunajua sasa hizo enzi za majenzi wase wengi walikuwa wameanza kuchukia Safaricom.
Starlink. Bado ati Safaricom bado wanawapeana.
Wamewapiana, lakini venye majenzi wengi walionaga ati Safaricom ni kama imenipia gig, waliacha kunini. Yaani mimi ndo nilirudi nikapia Safaricom jina.
Wakarudi Safaricom.
Lakini hao hao wenyewe wanakuja hata bado waseme huyu ndo ametuma majenzi wakarudi kutuamini, wacha tumwempower. Wanakuja wanaambia wasee ati hiyo ni jokes. Jokes na already na ndio umetuma wakatrend Kenya mzima, yani wiki mzima umewaambia watu wametrend na itakuwa jokes kweli? Hata kama nilikuwa nakuja naenda ku renew line kwao, si hao ndo nimerenew line kwao na mimi bado nimewajengea jina.
Haiwezi kuwa. Kwao bado majengo.
Wangesema hey Birdman, umetoka yani bado uko street na umetuma tuka trend, shika hii gig, kwani hata kwa advertise ni nini?
Wangefanya kitu.
Hata naweza watolea ngoma yao. Yani kuna vitu mingi za kufanya.
Baadhi wanaweza kufanyia vitu mingi.
Yani hiyo unaona, yani hiyo unaona hiyo enzi Safaricom ingenijenga, lakini sasa wase wengi walionaga ni kama tu mimi natumika. Wase wengi waliona mimi natumika kwa sababu kama Safaricom wanaweza kuja waseme hii ni jokes, na wase wengi, unajua
Safaricom mwenyewe ana reply ni jokes.
Safaricom wenyewe walisema ni jokes, na unajua watu wengi wenye walionaga Safaricom, si ati watu wengi wataanza kufuatilia waone ka Safaricom walisema ni jokes, labda wale watu wenye wanakuwa sana sana kwa Twitter X ndo walijua, lakini sasa hao wengine tu ni wako tu within, wajui kama nini iliendelea, wanajua bado nakuwa wapi Safaricom.
Kazi.
So mi nasema tu hivi, kama msee ulikuwa umeamua kunisaidia na hukuweza kunisaidia hiyo siku, bado saizi uko na chance juu hakuna haja ati mimi ni saizi, si mimi watu walikuwa wanasema mimi ni mkubwa wa Gen Z, si ndio?
Bado kuna chance.
Juu kwa sababu mimi nilikuwa mstari ya mbele naambia wasee tufightie rights zetu, na hii kitu itatuumiza, na si ati itatuumiza.
Kwani twendeni.
Just imagine mimi nafightia right ya msee ako kwake anakula na mimi nalala nje.
Unalala nje.
Ati mimi nafightia msee ile design tuliona bani, nilipiga risasi rubber bullet, nilipiga rubber bullet.
Imagine.
Sasa mimi na imagine aje kama ingekuwa ni real bullet. Sasa hata mimi wangekuwa the 26 wanani celebrate.
Story yako ingeisha hivyo.
Nilikuwa na hapa tu hapo archives. Ile design nimetulia hivi kwa bado siku ya maandamano. Wasee wa media wakaniona, hey, Birdman, Birdman wamekuja hivi kuona sasa, just nikaa nilikuwaga target. Kwa sababu tunaona the moment watu wa news walikuja sasa, wale mafundi walikuwa wanasema mimi ndo influence, mimi na influence wasee sasa kupick, yani maandamano nini.
Wakuje.
So waliona hiyo design, hata ilionyeshwa I think kwa NTV ile design walikuwa wanasema nilipiga tear gas, hizi ndege bado zimenikwamilia haziendi, na kutumia video utaona. So unapata yani bado tuko traumatized. Unajua ilifika mpaka siku fulani nilipoteaga tao kwa sababu macho yangu nani hiyo hata sijui kama unaona alama fulani hapa ili affected macho, ile design nilikuwa natoka hivi kwa light, machozi inatoka.
Ndio hii hapa iko.
So unapata una spend, alafu unapata bado mtu kama mimi niko kwa street, hata nikisema nataka justice natoa wapi?
Mtoa wapi?
Alafu unapata Kasongo anakuja anatuomba msamaha, anasema kama alitukosea na sisi wenyewe ndo tuliumia.
Na already aliwakosea.
Wanasema Sisi wenye tuliumia watatucompensate. Mimi watakuja kunicompensate wanitoa wapi? Na mimi kenye mimi nataka ni justice. Justice si kwangu peke yangu, nataka justice ya watu wengi, kwa sababu tulikuwa wasemos, si ndio?
Kwa watu wengine pia.
Si unaona? So vitu mingi zilihappen, ile design zilihappen tu, zilihappen at once na zikarudi tu zikapotea hivyo, as in ziku happen, yani tu hivyo tu juu unaona, sina ule msenye atakuja aseme tu si tunasimama na Birdman sasa hivi.
Hakuna.
Chuo uko tu uko street, yani hata mtu akikuona tu ataona tu wewe ni uko street. Maandamano ingine ikitokea, Birdman anakuja atufaitie, anatufaitia na yeye apati any empowerment, si ndio? Unaona, hizo ndo vitu nye happen. Yani tu mi nikiamua kusema mi kuongea vitu mingi, yani kuna vitu mingi tu ni
Tutashare, lazima itawafikia watu.
zina ni hurt kwa sababu kenye mi nilifanya kwa upendo wa nchi yangu, na bado hiyo upendo yenye walinionyesha hiyo siku yenye nilikuwa na trend nikifaitia nchi yangu, ndio wanafaa nionyeshe mpaka saa hizi.
Itawafikia.
Hakuna haja ati kwa history ati you are international, Kenya mzima wanakujua, at the end of the day ati wanakupata tu bado uko street ati unaomba.
Makes sense. Watu wataona ni kama unajifanya maybe.
Ya, utaona tu na si obvious, wase wengi wataona unajifanya, unapata ile design. Mimi wacha nikwambie, wasemo tunapigia hivi best yangu, oya, wallahi leo sina kitu ya kukula, au unamtext. Mimi nimetext wase mob, napigia wase mob hata washiki simu, so unashindwa guy.
Nitafanya aje?
Wase wenye ulikuwa unafikiria unaweza wapigia simu, yani unapata baka msee. Mimi kuna siku tulikuwa hapa Kenya Cinema, Eric Omondi alikamugu, tulikuwa na yeye. Hata ukiingia TikTok yangu utaniona kuna picha nyingine nimepiga na Eric Omondi hivi tunagoteana. Eric Omondi alinipiaga namba na nikamwambia, "Hey, Eric Omondi, mimi nataka niongee na wewe." Akanipea namba, akaniambia mimi sasa naenda hapa NTV, utanipigia ama utanite. Mimi nimetext Eric Omondi kwanza hiyo siku na namtextigi, nimemtext kwa social media platform zote, ile namba yenye alinipea nimemtext. Yani nimetext wase mob tu. Yani mimi nataka tu ile design, nataka tu empowerment tu ya biashara.
Eric Omondi atakufikia, yeye na unamjua, atakufikia
Lakini unapata hey, sasa unashindwa utaanzia wapi, unapigia msee simu. Yani mimi nimejaribu kutafuta wasee mob. Sasa ile design nikasema mwenye amebaki ni Obinna, na Obinna yeye bado anashughulikia nini nini fulani, so unashindwa sasa hata utaanza, yani hivyo tu, hivyo tu ndo kuko.
nyumba. We penye umebora umejaribu kwako, ushafanya kazi yako, kila kitu cha nini itafly tu. 1 hour 30 minutes. Imeenda hivyo. Tumalize. Sawa, so guys, that was our video. Thank you for watching. Subscribe na msikize kitu amesema. Kama ulikuwa umempromise kazi, tafadhali rudi tu mpe hiyo kazi, mfanyie kitu unataka kumfanyia, bado hapo hapo hivyo.
Bado mi niko na bado mnisupport tu, bado si mi bado ni content creator, mi bado naweza imba, bado naweza toa mamovie.
Support iko.
Si ati muangalia ati wale watu wa Shad Drive ndo mnawaangalia, mpaka wale wenye tuko chini, hata si tunataka support.
Pia nyinyi, pia hata wewe unaweza.
At the moment sisi wenye tuko chini tukikosa support, hakuna siku hata tutaifikia, yani tutaishi tu ku lose hope na tunajipata tu the same place yenye tulikuwa na yenye tunataka tu change.
Uzuri huu ushakuwa empowered huko kwa hii world ya tech, yenye technology unaenda nao hivyo, usijali, kila kitu kitakuwa poa. So shukrani kwa kukuja, tupatane tena kwa video ingine, si ndio?